Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika bado ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.
Yes, karibu sana kwenye uchambuzi wa BINA TV, na kwenye uchambuzi leo na kudondoshia hii hapa ambayo inaenda kwa jina la Fall. Fall moja kati ya ngoma ambayo imetolewa na Official Nandy, wengi wanapenda kumuita Africa Princess. Africa Princess bwana, leo muda mchache uliweza kupita amedondosha video ya nyimbo ya Fall ambayo kama unavyojua siku zilizokuwa kupita hapo nyuma kama wiki mbili wiki tatu hivi aliweza kuachia audio, lakini leo bwana amekuja kudondosha official video ambayo imetengenezwa kama location tatu hivi, lakini bonge la video imeonekana wamewekeza kwenye mavazi, lakini pia ukiangalia kwenye location pia wamewekeza, lakini pia director ameweza kuua kwenye hii video ambayo inaenda kwa jina la Fall. Fall ni moja kati ya video ambayo inakuja kufanya revolution kubwa sana mpaka sasa hivi ninazungumzia na wewe, ina takriban K10 viewers na bado inaendelea kukimbiza kinoma kinoma. Ukiangalia pale kwenye like ni K1.6 hivi mpaka sasa hivi, lakini pia ukiangalia kwenye channel yake ya Nandy bana, mpaka sasa hivi ana takriban ya milioni 1.19 subscribe. Nikizungumzia kwenye subscribe, hawa ni watu ambao wanafuatilia vitu vyake. Kwa mujibu wa hii video ambayo ameweza kuachia muda huu, inaonekana mpaka mida ya jioni hivi itakuwa imepiga viewers kinoma, itakuwa inakimbilia kwenye milioni, itakuwa inakimbilia kwenye treni, lakini pia itakuwa inavunja rekodi nyingi sana za video zilizo kutoka. Nikizungumzia kwenye hii video bwana, inaonekana mwanzoni video inaanza ni Nandy anaingia vitani. Anavyoingia vitani bwana, ameua masoja kibao. Baada ya kuwa ameua masoja kibao, akaamua kwenda kwenye uwanja kula bata. Sasa bwana, kama unavyojua kuna moja kati ya challenge ya kukatika mauno fulani hivi, umevaa bonge la t-shirt na shati kubwa, afu umechomekea, yani ile mchomeko umechomekea na rula kabisa, afu mwisho wa siku unapiga mauno ambayo hajaikutokea. Hiyo ndio moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kwenye ubunifu kwenye hii video. Lakini pia ukiangalia kwenye location, wametumia location ya uwanja, lakini pia wakaja kutumia location kama jangwa fulani hivi, lakini pia wakatafuta location ya msitu msitu hivi ambapo watu wapiti, magari hayapiti, lakini pia kuna farasi pale kama farasi fulani hivi mweupe, kwa vitu fulani hivi ambavyo ni ubunifu fulani hivi ambao sijai kuona kwenye video yoyote. Kama unavyojua Official Nandy amekuwa anashindanishwa na watu wengi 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 sana kwenye game, lakini yeye amejitafutia ufalme wake mwenyewe bana, baada ya kuwa anaachia mangoma matamu, mangoma mazuri. Kama unavyojua bana, Nandy amekuwa anaachia ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna nyimbo ambazo kwenye YouTube zake zinaendelea kufanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube. Nyimbo ambayo inaongoza kuwa na viewers wengi sana kwenye mtandao wa YouTube wa Nandy bana, ana ngoma ya Nandy Kivuruge, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ilifanya revolution kubwa sana kwenye mtandao wa kijamii, lakini pia iliweza kumtambulisha Nandy, Watanzania tukamfahamu kama Official Nandy. Lakini pia milioni 17 anazo kama nyimbo mbili. Inaonekana hii iliachiwa miaka miwili iliweza kupita, na inaenda kwa jina la Nimekuzoea. Nimekuzoea ni moja kati ya nyimbo ambayo alifanya maajabu tena kwenye hii nyimbo, lakini pia na yenyewe ni video ambayo mpaka sasa hivi ina milioni 17, takriban milioni 17. Lakini pia ana nyingine tena, inaonekana wadau ambao wanamfuatilia Nandy wamekuwa wenyewe wanagusa kwenye milioni 17, milioni 17, milioni 17. Hapa tena kuna ngoma nyingine ambayo inaenda kwa jina la Ninogeshe. Ninogeshe ni moja kati ya ngoma ambayo na yenyewe ilifanya revolution kubwa sana video, mpaka sasa hivi nazungumza na wewe bana, ina takriban ya viewers milioni 17. Nizoee bana, aliyekuwa producer hii ngoma ni Stukizi mwenyewe, Mnyamwezi mwenyewe, Zombie mwenyewe ndio aliweza kuproduce hii ngoma ya Nizoee. Lakini pia ukishia hapo, nyimbo nyingine ambayo inafanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube wa Nandy bana, inaenda kwa jina la Nikoshe. Hii ni cover ambayo aliweza kuimba Nandy live kabisa, yani performance ambayo aliweza kupiga live mara ya kwanza alijitafuta tafuta hivi, alipiga live Nizoee, ikamzoea kweli mpaka sasa hivi inakimbiza kwenye viewers kwenye YouTube yake ina takriban ya milioni 13 viewers ambao wako kwenye wanamfuatilia kwenye hiyo ngoma. Ukienda nyingine, namba Nyingine ambayo inakimbiza kwenye YouTube channel ya Nandy ni Number One. Number One ni moja kati ya ngoma ambayo ni Nandy Official J Boy kutoka kule Nigeria, ambao mpaka sasa hivi na miaka miwili ina takriban ya viewers milioni 12. Lakini pia ukiachana hivyo kuna nyimbo ya Nandy First Harmonize ambayo inaenda kwa jina la Acha Nizame. Moja kati ya ngoma ambayo kama unavyojua Harmonize hanaga jambo dogo, akiachia ngoma na msanii inaenda, lakini pia Nandy na yeye na watu wake inakuwa na vitu fulani hivi ambavyo vina kinyamwezi kabisa, na wanakuwa wanafanya revolution kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini leo bwana nimekudondoshia ngoma ambayo au uchambuzi wa ngoma ambayo ni official Nandy amekuja kuiachia kabisa, bado mpya na inaendelea kukimbiza kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyojua Nandy amekuwa na watu wake ambao wanamfuatilia ni wengi sana, lakini pia amekuwa ni kipenzi cha watu wengi sana ambao wanafuatilia ngoma zake mpya, na amekuwa anaachia ngoma yake nyingi nyingi ambazo zinafanya vizuri na waangusha wadau zake, kwa sababu amekuja kuachia bonge la video ambayo nyimbo inaenda kwa jina la ni Follow. Ni ngoma ambayo ina mauzuri fulani hivi kama ya kimahusiano fulani hivi. Nadhani hapa atawagusa wale wa kuumizwa, wale wa kuteseka, lakini pia wale ambao wanaumizwa na mahusiano bwana wamepata dawa lao, kwa sababu Nandy amekuja kufanya kitu fulani hivi ambacho ni amazing. Baada ya kuwa amepambana vita, lakini mwisho wa siku kupambana huku na kule, mwisho wa siku akampata mtuliza roho, mwisho wa siku akaenda kukata mauno, na ameonekana ni ubunifu fulani hivi kwenye video ambao ni ubunifu mzuri, kwa sababu hatujai kuona video kama hii, hakuna msanii alishakufikiria idea kama hii, hajaiga sehemu yoyote. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa Nandy. Lakini pia kuna baadhi ya comment ambazo watu wamekuja comment kwenye page ya Nandy kuhusiana na hii video ambayo ameachia leo. Hebu nipitie kwenye comment nijue wadau wanasemaje, wadau wanazungumzaje kuhusiana na hili ngoma ambalo Nandy amekuja kuliachia, hata dakika 10 halijamaliza kwenye mtandao wa YouTube, lakini inaonekana bado linaendelea kukimbiza. Huyu anakuambia anaitwa Agnes, anakuambia amazing, kaka pale alama ya kopa. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Hussein anakuambia nice song. Lakini kuna huyu hapa anaitwa kijana wa YouTube anakuambia wamesomea mahusiano. Lakini kuna huyu anaitwa Dalila anakuambia ngoma tamu kinoma. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Dison anakuambia this is amazing. Lakini kuna huyu hapa anakuambia she is the queen of queen of Bongo Flava. Lakini kuna huyu hapa anakuambia wow, Nandy is a big giant of Tanzania. Lakini kuna huyu hapa anakuambia tukutegemea kama utakuja na ubunifu kama huu. Lakini kuna huyu anakuambia ngoma ina dakika chache sana lakini ni nzuri. Lakini huyu anakuambia Nandy nice nice, zimetawala sana kwenye comment. Inaonekana mashabiki wamefurahia kitu ambacho Nandy amekuja kukifanya kwenye hili ngoma ambalo amekuja kuliachia. Ni bonge la ngoma, ni ngoma ambalo linafanya maajabu sana kwa mwaka huu. Nadhani bonge la ngoma ambalo litafanya revolution. Inaonekana washabiki wamefurahia hili ngoma ambalo Nandy amekuja kuliachia kwenye ukurasa wake. Lakini pia na wewe una comment yako ambayo unatamani kushare na sisi, unaweza comment hapo chini. Mimi nitarudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika hapo Mwanabina Update. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, comment na kushare kwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo kila siku tuko hapa kuweza kudondoshia wewe Mwanabina Update. Bye bye.